Anaota anaingiliwa kinyume. Na jana nimewaambia huu ni uchawi. Zamani mlikuwa mnasema popo bao. Huu ni uchawi, mara nyingi unatoka Kongo. Mwanaume anakutaka, ukimkatalia anakuingilia kwa mazingira ya kichawi. Umelala, unaota ndoto, unafanya mapenzi na unamuona na unamjua na unampa ushirikiano. Kila ukijilazimisha kutaka kumkamata unashindwa. Lakini pia kwa wale wanaotafuta mali za shetani, kama vile mali za Freemason, mtu anakuambia nataka utajiri, wale watu wanampa masharti, kama unataka utajiri toka na mtoto wako wa kuzaa, toka na mama yako awe mpenzi wako. Msioni watu wanamiliki mali hapa mjini, hapo Masasi au Tanzania, fulani bwana ni bilionea. Pesa ina siri kubwa sana. Kuna mtu ana mali lakini usiku ukifika haruhusiwi kulala kitandani, anatakiwa alale chini, na siku akithubutu kulala kitandani na kufa. Mimi namjua mtu ambaye alikwenda kutafuta dawa ya kupata pesa, akafika mpaka Kongo, sehemu moja inaitwa Moba nilikoambia jana. Yule mganga akamtengeneza, akamwambia nenda kachinje kuku. Huyu bwana alikuwa na maisha magumu mno. Yule bwana alipotaka kuichinja ile kuku, anaona sura ya mama yake. Mara ya kwanza akasita, mara ya pili kutaka kuichinja ile kuku akaona sura ya mama yake, akasema siwezi. Akarudi kwa mganga akamwambia, mbona unaona sura ya mama yangu? Akamwambia, umekuja kutafuta nini? Dawa ya kupata nini? Pesa. Huyo mama yako ukimuua ndio atakupa pesa huyo. Kama ni hivi siwezi. Akarudi nyumbani. Mama yake ni mtu mzima, ana miaka 94. Mama anamuuliza, ulisema unaenda kutafuta dawa upate pesa, maisha yetu ni magumu na wajukuu zangu, umeipata? Akamwambia, mama, niliyokuta huko ni makubwa, nimepewa kuku baada ya kutengenezwa dawa zingine nimechanjwa, sasa natakiwa nende kumaliza kumchinja kuku. Kila nikitaka kumchinja kuku yule naona sura yako, nikahisi naweza kuwa na kuua, nimeshindwa mama. Mama yake akamwambia, mwanangu, wewe ni mjinga sana, mimi sasa nina umri wa miaka 94, unaogopa nini? Nenda, kama nikufa nife, wajukuu wangu waishi vizuri, nenda, nimekuruhusu. Hii historia nawapa, huyu ninayemzungumza ni binamu yangu, mjue. Akaondoka akaenda yule akachinja siku tatu, siku ya tatu mama akafa. Masharti sasa, maiti ya mama haitakiwi kuzikwa makaburi ya wengine, azikiwe nyumbani, na pale atakapozikwa ijengwe nyumba, kaburi liwe kwa ndani, na pale kwenye kaburi kiwekwe kitanda. Kila siku ya Alhamisi huyu kijana atatakiwa kuwa analala juu ya kitanda ambacho chini kuna kaburi la mama yake. Kijana akilala kwenye, anafanya biashara, ninapokuzungumza sasa hivi amehama Kisangani. Hivi ninapokuzungumza amehama hapa alipo, hivi ninapokuzungumza yuko mji mkuu, ana hela kama majani, lakini sasa hivi kila mwisho wa mwaka lazima aje alale kwenye kitanda ambacho chini kuna kaburi la mama yake, na akitoka hapo atapiga hela sana. Cha ajabu sasa, kila mtoto wake anapozaa, wale wa vijana wake, kila anapozaa yule mtoto wa kwanza lazima afe. Hayo ni mazingira ya kutafuta nini? Pesa. Sasa huyu mama anakuja kwangu analia, Shehe nisaidie, mtoto wa kiume nilionaye ni huyu huyu, kila akilala usiku anakuta anaingiliwa kinyume cha maumbile, na wakati mwingine akijipakusa hivi uchafu wa kiume anauona, ameshataka kujiua huyu kijana, unanisaidiaje? Nikamwambia cha kukusaidia wala sikusomei dua, mlete kijana kaletwa. Nikamwambia unaona haya maji haya, si mnaona? Mnaona haya maji? Haya maji ukiachilia mbali maji yenyewe, humu tumesomea suratu Yasini mara 36, na suratu Yasini ni moyo wa Qur'ani. Ukisoma Yasini moja umesoma Qur'ani nzima. Ndani ya suratu Yasini kuna aya 6, kuna zile mubini 7. Kama unazisoma kwa mpangilio, sio kumkamata mchawi, unaweza ukamuua aliyekudhulumu akafa kabisa kwa suratu Yasini. Lakini ndani ya maji haya Kuna maji ya mvua, niliwaambia maji ya nini? Twende pamoja, maji ya nini? Maji ya mvua sio haya, sio kuchota mnavyochota nyinyi. Ukisoma kitabu kinachoitwa Atibu Nabawi cha Sheikh Ibn al-Qayyim Jawzi, anasema lahu durun kabirun fi ghasl jismi al-insan wa khasatan inda isabatihi bihalati min asihri. Maji ya mvua yana maajabu makubwa sana. Maji ya mvua yana tiba kubwa sana, wa khasatan, hasa hasa kwenye mwili wa mtu ambaye umenasibika na miguso ya kichawi. Mnaifahamu miguso ya kichawi? Hamjui. Miguso ya kichawi ni mwili unaowangiwa, yani mtu akiwa anawangiwa mara kwa mara, hiyo kitaalamu tunaita miguso ya kichawi. Mchawi anapokuja kukuwangia, anakuja amejikamilisha na silaha zote. Mwili wa mtu ambaye unaguswaguswa na mchawi wakati amelala, mwili huo lazima upate gundu na nuksi, kwa sababu anayekukamata siyo salama. Anasema maji ya mvua yanaondoa miguso ya kichawi, yanaondoa vijicho, yanaondoa hasadi, hasa hasa wale ambao wamepatwa na matatizo hayo. Maji ya nini? Lakini anasemaje Mwenyezi Mungu juu ya maji ya mvua? Maana msidhani ni maneno yangu ninaposema maji ya mvua ni dawa, mkasema ni maneno yangu. Allah yeye anasemaje juu ya maji ya mvua? Allah anasema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaitan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi alaqdama. Na tunakushushieni maji kutoka mawinguni ili yapate kukusafisheni. Mungu ndiye anasema maji yapate kukusafisheni na ya kuondoeni udhia wa shetani na yapate kuthibitisha vile vilivyoko kwenye mioyo yenu. Lakini Mtume Muhammad anasema ad-du'a inda nuzul matar min al-awqati allati yustajabu fiha dua. Dua yoyote itakapoombwa katika nyakati ngapi? Wakati mvua inanyesha. Mtume anasema kuomba dua wakati mvua inanyesha ni miongoni mwa nyakati mwa mtu ya dua ya mtu kujibiwa. Kwa unapokwenda kukinga maji ya mvua, kwanza hakikisha chombo unachokingia kiwe cha plastiki kama hii chupa. Na ndio maana unaona tumeweka kwenye chupa namna hii. Jambo la pili, usikingi maji yanayotoka kwenye bati, yaani ukaweka kwenye upeni wa nyumba ili yatoke kwenye bati yadondoke. Kingia maji yatoke juu yaingie moja, lakini usiweki chini kwa sababu hayatakiwi kudunda chini kisha yaingie kwenye chombo. Tafuta stuli, weka juu ili maji yaingie moja, kisha yahifadhi. Maji ya mvua yameingia humu. Maji ya pili yaliyoingia humu ni maji ya bahari. Nyinyi ni watu wa pwani, bahati mbaya hamuelewi kwamba maji ya bahari ni tiba. Watu wengi wanaotibiwa mashetani, wanaotibiwa uchawi uliokolea kwenye miili yao, wakitengenezewa nyungu, cha kwanza kinachowekwa kwenye nyungu ni ulimi wa bahari. Ulimi wa bahari ni wakati bahari imechafuka, ule uchafu wa bahari unapoletwa nchi kavu, ndio unasikia linaitwa fusho chafu. Fusho chafu 90% ni uchafu wa bahari. Kwa nini? Baharini kwa 90% ndiko wanakoishi mashetani wenye nguvu. Ndio maana wanakuambia uchawi hauvuki bahari. Huwezi kuchukua uchawi uende pale Dar es Salaam hivi hivi uvuke nao kwenda Zanzibar, lazima watu watajua humu ndani tumebeba mchawi, kwa sababu baharini kuna viumbe wazito kuliko huo uchawi. Lakini maji ya bahari yanazungumzwaje na Mtume Muhammad? Walikwenda watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna narkabu al-bahra wa nahmil ma'na al-qalil min al-ma'i in tawada'na bihi a'tashna afanatawada'u bima'i al-bahri. Ewe mtume wa Allah, sisi ni wasafiri ambao kazi yetu ni kupita baharini.
Tunapopita baharini tunakuwa tumebeba maji kwa ajili ya kunywa. Kama tutayatumia maji haya kwa ajili ya kutawadhia, kiu cha maji kitatuua. Ewe mjumbe wa Allah, unaturuhusu tutumie maji ya bahari kuchukulia udhu? Mtume akasema huwa tahuru mauhu alhilu maitatuhu, maji ya bahari kwenu ni tahara, tumieni, na mizoga yake ni halali kwenu kula. Mnaijua mizoga ya bahari? Ndiyo samaki. Ni maji ya tatu yameingia katika maji ya ngapi? Ya pili yameingia katika nini? Katika maji haya. Maji ya tatu humu ndani kuna mau zamzama, maji ya Zamzam ambayo Mtume aliyashika yale maji huku anakunywa, kisha anasema mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kutokana na nia ya mtumiaji. Lakini ushahidi mwingine, Sheikh Ibn Qayyim Jawziyya anasema laqad marra biya waqti fi Makkah al-Mukarrama, niliwahi kuumwa mimi nikiwa katika mji wa Maka. Sakintu fi, niliumwa sana. Falam ajidu tabiban wala dawaa, nilimkosa daktari wa kunitibu, nikakosa dawa ya kunitibu. Nilipo maumivu yalipozidi, nikaamua nijitibu mimi mwenyewe. Alifanyaje? Anasema akhadtu shurbatan min ma'i zamzama, nilienda kuchukua sehemu ya gawio ya maji ya Zamzam. Thumma qarau alaiha mirara, kisha nikawa nayasomea surati al-Fatiha kwa kurudia rudia. Thumma sharabu, kisha nakunywa. Anasema fawajadtu bidhalika buru'a tamma, kwa kufanya hivyo nikapata ponyo lililokamilika. Maji ya Zamzam hata bila kuyasomea ni dawa. Hayo ni maji ya tatu. Sema la ilaha illallah. Tuseme tena la ilaha illallah. Maji ya tatu, maji ya nne yametoka Zanzibar, ni maji ya kisima kisichopigwa na mwanga wa jua. Wale mnaenda Zanzibar mtanielewa, maeneo ya Mangapwani ndiyo kinapatikana kisima hichi. Huwa hakipigwi na mwanga wowote wa jua. Mamilioni na mamia ya watu huenda kuchukua maji hayo. Ni maji ya ajabu sana na yanawatibu watu, yameingia humu. Maji ya tano yaliyoingia humu ni maji ya Jordan. Ukiingia kwenye Google ukaandika the only living sahaba, sahaba peke yake anayeishi, utaletewa mti. Utajiuliza, hivi mti umekuwa sahaba? Hapana, mti huo mpaka leo upo, umekuwa ni kumbukumbu na upo katika nchi ya Jordan, kwa sababu Mtume akiwa na umri wa miaka 12 anatoka Maka, wanapeleka biashara Syria, akiwa na baba yake na Sayyidina Ali anaongozana naye. Mtume alifanya mjadala mkubwa na kasisi wa Kikristo aliyekuwa anaitwa Bahira. Chini ya mti huu ukafanyika mjadala mkubwa. Bahira akamgundua Mtume akasema, huyu atakuja kuwa mtume mkubwa, atakuja kuwa mtume wa Mungu. Unakoenda huku kwa Mayahudi wakimjua kama nilivyomjua mimi watamuua. Sasa ondoka naye, mrudisha nyumbani. Ulipofanyika mjadala chini ya mti huu, Mwenyezi Mungu akaleta baraka kwa mtume kukaa chini ya mti ule, akaleta bwawa kubwa sana ambalo mpaka leo lipo na mti ule upo. Maji haya yamekuwa ni shifa kwa sababu kullu shay'in yuntasabu bi sayyidina Muhammadin fahuwa musharraf. Haya ni maji ya aina tano. Nisikilizeni malizie, semeni inshallah. Nikamwambia mama, chukua haya maji na wewe ukiyachukua nenda kafanye hivi ninavyokuambia, semeni inshallah. Nani amewahi kumuona mchawi katika umbile lake? Anyoshe mkono. Wewe ulishawahi kumuona? Ngoja kwanza, wachawi mpo hapa? Kama kuna mchawi hapa mmoja anyoshe mkono. Nataka nimpe maji ashike, kama yupo anyoshe mkono, mchawi mmoja. Au kuna mtu aliwahi kuanga hata kwa bahati mbaya, anyoshe mkono aje hapa. Nataka niwaonyeshe maajabu. Najua nyie maneno haya hamniamini, nataka niwaonyeshe maajabu. Semeni inshallah. Kama kuna mtu anajua aliwahi kushika uchawi hata kwa bahati mbaya, aje ashika ya maji. Wallahi kuyashika kama ninavyoshika mimi ashiki, atapiga kelele, ataungua. Au kama kuna mtu aliwahi kuanga ile he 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 he, hata mara moja aje hapo. Haya maji ukimwona mtu ameshika, ameshika mkononi hivi, yuko salama. Yule mama nikamwambia kama mtoto anaingiliwa na hujui nani anafanya hivyo, na mume wa huyu mama ana hela kama majani, nikamwambia chukua ya maji Usiku wakati wa kulala, na wewe fanya hivyo, semeni inshallah. Wakati wa kufanya nini? Wallahi nakuapia utakuwa na pawa ya kumkamata mchawi hivi na hawezi kutoka. Labda uwe muoga, maana kuna watu waoga akimwona mchawi sikia shikamoo, sio mimi, ni yule ustazi yule yule yule. Lakini ukiwa na roho ngumu, sema la ilaha illallah, wallahi nakuapia utamkamata kwa mikono na utamtikisa hivi. Wewe umekuja kufanya nini? Unafanyaje? Nisikilizeni, semeni inshallah. Chukua haya maji kabla ya kulala, oga kwanza, mwili ukae safi, alafu jipakae kwanza mwili mzima. Wakati unajipakaa, maji yafike kwenye matundu 7. Mwanadamu aliyekamilika ambaye sio mgonjwa, mwili wake mzima na matundu mangapi? Kuna watu hawanielewi, matundu mangapi? Ngoja tuyahesabu twende sawa. Moja, sawa, ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sitaji uone na akili timamu vile vile. Kuna mtu anasema sasa tutaona kama sitaji, mimi mwenyewe najijua na akili timamu. Nikamwambia mama, pakaa mpaka kitachotokea utaniambia. Na mimi nakwambia wewe, achana kwanza na kitembe muti, haya maji peke yake. Sijaja kwenye kitembe muti, haya maji. Huwa haya maji peke yake, ili chupa wallahi Allah ni shahidi, huwa tunauza shilingi 30,000. Tofauti yake tu tukuweka stika hapa, huwa ile 30,000 inakuwa na stika hapa. Tofauti ni stika tu ndo hakuna. Hii ni bidhaa ambayo wewe mwenye nuksi, wewe haya maji yachukue leo, nakwambia nenda katie nia useme mme wangu mimi hanipendi. Kuna wanaume wanawake hapa waume zenu wanawachukia. Mbona muitiki si wapo? Mna gundu. Nitawaelekeza namna ya kutumia maji. Semeni inshallah. Haya maji chukua, pakaa. Yule mama akafanya kama nilivyomwelekeza, akaenda nyumbani. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne usiku napigiwa simu, shehe, kama upo njoo, watu watauana, kuna nini, njoo. Nikaenda, mashallah, nyumba wanayokaa ni hatari, hekalu, nyumba nzuri. Nafika na mkuta yule mama yuko nje. Allahu akbar, la ilaha illallah, sijawahi kuona haya mambo shehe. Mungu wangu, mimi leo nakufa. Nini mama? Ingia baba ujionee. Naingia ndani nakuta amekamatwa mzee ana mvi, alikuwa anataka kumuingilia kijana. Namuuliza yule mama, ni nani huyu? Anasema ni baba yake mzazi. Tunamuuliza kwa nini unafanya haya matendo? Anasema nimedanganywa na waganga, nisameheni. Waganga wameniambia kila nitakapomuingilia mtoto wangu nitapata pesa. Kongo hiyo. Haya maji haya ukichanganya na kitembo muti, balaa lake linakuwa zito. Kwa mfano wewe una tatizo la vitu vinatembea, si ndio? Unataka vitoke uvione, si ndio? Chukua kikombe cha plastiki, chukua kifuniko kimoja cha maji, weka mle kwenye kikombe cha plastiki, kijaze na maji mengine. Chukua kijiko kimoja, chota kitembo muti, weka mle, koroga. Usikorogee kijiko, korogea nini? Kisu. Koroga, kunywa, jipe muda wa dakika 5, mzigo utakaotoka tumboni kwako hutaamini. Na ndio maana unaona nimeleta 80 tu, sitaki niwachoshe, nataka kuingia kwenye dua. Wale wote ambao hawajapata dawa na wanataka wapate dawa, nataka nifanye dua mkiwa mmekamata dawa zenu. Kwa wale ambao wamejiandaa, nendeni kwenye gari mkachukua dawa inshallah. Natoa.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.